Naam, bila shaka Ben Kirui anatupa hali halisi ya jinsi mambo yalivyo. Na idadi ya vifo kwenye ajali ya lori katika mto Muswi, kaunti ya Makueni, imefikia watu 9. Hii ni baada ya miili mingine minne kuopolewa leo, huku watu wengine wakiendelea kutafutwa. Na kama vile Emily Chebet anavyoarifu, watu 14 waliokolewa huku familia za waathiriwa zikifika katika hospitali ya Sultan Hamud kutambua miili.
Na marafiki wa waliohusika katika ajali ya mto wa Kwa Muswi katika kaunti ya Makueni wamefika katika hospitali hii kutambua miili ya wapendwa wao ambao walisombwa na maji katika barabara ya Sultan Hamud kuelekea Kasikeu. Baadhi ya waliofika hapa ni Masila Mulonzi aliyepoteza mumewe.
Kamwambia, naona umefungiwa na mto. Kaniambia ndio. Kamwambia usivuke. Ilikuwa saa 6. Nikiwa huko kwa shamba nikasikia nduru. Nikiingia nyumbani ndio nikachukua simu nimpigie nimuulize, kwani kuna mtu amepelekwa na maji? Simu ikawa mteja.
Alikuwa ametoka Nairobi sokoni on Thursday. Alilala hapa Sultan hiyo siku, tukaongea saa 4 asubuhi jana. Saa 8 ndio nisikia mambo hiyo lori ilianguka pale kwa Mwatineni. Alafu kutoka hapo nikapiga simu, hakuwa anashika simu.
Mto huu wa Kwa Muswi ambao unatoka katika kaunti jirani ya Kajiado ulivunja kingo zake na kuzuia mamia wakaazi waliokuwa wakitaka kuvuka mto huo. Kwa mujibu wa wakazi hao, lori la kwanza lililokuwa limebeba vifaa vya ujenzi lilivuka salama na watu waliokuwa wamepanda lori hilo, jambo ambalo liliwashawishi wengine kupanda lori la pili ambalo lilitumbukia ndani ya maji.
Upande wangu nikatumbukizwa chini, na nilikuwa nasikia huko chini kwa maji kitu kinanigusa, sijui ni mtu alikuwa anajiokolea, na mimi nikajiokolea kwa kuoka, nikatoka nikaenda kushikilia mti.
Kulingana na wakazi hao, idadi ya watu waliokuwa wamepanda lori hilo haijulikani, kwani wengi wao sio wa eneo hilo bali wasafiri ambao walikuwa wamekwama kufuatia mafuriko hayo.
Sasa watu ambao tulipanda roli ya pili, we were about 30 to 40 people, na kwa mti nilikuwa naona tu wakipitishwa na mtu na maji wakipitishwa, so I don't know. Sasa siwezi elezea wale wengine.
Naibu gavana wa kaunti hiyo ya Makueni, Lucy Mulili, amewatahadharisha wakazi dhidi ya kuvuka mito inayofurika.
Yale maji yako ni mengi kuliko ya wakati wa mwezi wa 10, wa 11. Kwa hivyo tukue waangalifu, tusivuke mito ambazo zimefurika na maji. Wale watu wako downstream tuweze kurecover kama kuna mili tutaiona ina float downstream, ili tuweze kujaribu ndio familia ziweze kupata closure, wapendwa wao wakipatikana.
Shirika la Msalaba Mwekundu linaendelea kuchukua rekodi za watu ambao wanaaminika kuzama katika mto huo kutoka kwa familia zao. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.